Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV TZ, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X hapo zamani Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Lakini je, wewe unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile kukosa mtoto, nuksi, mapepo, mashetani na majini, matatizo kazini, matatizo katika biashara na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu na kuponya kutoka Tanga. Yeye atakuhakikishia matatizo yako yanakoma na kukutibu moja kwa moja. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au 0752388329. Mpigie Dr. Majini Mkwamba hii leo ili aweze kutatua matatizo yako.
Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka upendo bila kujali dini, ataka shule za kufundisha kwa lugha za kiuchumi biashara. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Tanzania kuvuna bilioni 681, mauzo kahawa maghala tani 500,000, kujengwa mikoa mitano. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania ng'ara kasi umeme vijijini. Habari katika ukurasa wa 4. Vijana waliochaguliwa polisi waitwa mafunzo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wanawake wauawa kwa kuchomwa moto msituni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Gazeti hili limeandika kijana kortini tuhuma utapeli akijifanya JK. Habari katika ukurasa wa 20. Temesa kutumia PPP vivuko karakana. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu ni la gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uhalifu au kisasi, ofisa wa halmashauri mtoto wake na msaidizi wa ndani wateketezwa kwa moto ndani ya gari msituni. Mumewe asimulia hatua kwa hatua kabla ya kifo cha mkewe. Polisi Tanga wachunguza. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika tuliwasiliana vizuri hadi saa 3 kwamba amefika nyumbani, baada ya hapo akawa hapatikani. Nilijaribu kutafuta namna ya kupata mawasiliano hadi asubuhi ya leo, mboni jana nilipomtuma kijana wa shamba aende pale nyumbani hakumkuta, na alipozungumza na majirani alibaini milango iko wazi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, ikiwa hii ni taarifa ya Lameck Shayo, mume wa marehemu. Gazeti hili limeandika Samia awadishwa Bashe Aweso zigo la makato ya kahawa maji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Kauli za wadau, mwelekeo wa Chadema polisi. Wadau wanazuoni nchini wameshauri jeshi la polisi na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kutafuta suluhu kwa njia ya mazungumzo. Waeleza hayo baada ya jeshi la polisi kuzuia maandamano ya Chadema. Habari katika ukurasa wa 4. Mke aliyemkodi kaka yake kwa shilingi 100,000 kumuua mumewe kunyongwa. Habari katika ukurasa wa 5. Kortini akidaiwa kutapeli akijiita Jakaya Kikwete. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mkazi wa Mabwepande Shembui Shekilage mwenye umri wa miaka 38 amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni kujibu mashtaka 14 yakiwemo utapeli. Habari katika ukurasa wa 3. Vita Lugalo ilivyozaa jina kambi ya jeshi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni juhudi za Rais Samia za kuna nchi za Afrika. Sasa mkutano mkuu wa nishati barani Afrika kufanyika Tanzania. Nia ni kukusanya dola za Marekani bilioni 190 za kusambaza umeme. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika ziara ya Rais Samia Songea yaendelea kuwa ya kishindo. Habari katika ukurasa wa 4. Kafulila atangaza mageuzi vivuko karakana za serikali. Habari katika ukurasa wa 5. Mahakama yaipa serikali siku 14 shauri la uchaguzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe, tutatoa maelezo yetu mbele ya mahakama. Habari katika ukurasa wa 3.
Watano wapandishwa kizimbani kwa kuibia watu kupitia mitandao ya simu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashambulizi Israel yaua watu 490. Habari katika ukurasa wa 19. Mapokezi ya Rais Samia Ruvuma haijapata kutokea. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele. 1800 zilivyowezesha watoto kupata mchele, nyama, mafuta kupikia. Habari katika ukurasa wa 3. TAMISEMI yaomba siku 14 kiapo kinzani uchaguzi serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa 2. Viongozi na wanachama Chadema waachiwa huru. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni polisi yachunguza kifo kijana akiwa kwenye matibabu. Habari katika ukurasa wa 2. Kortini madai ya kutapeli kwa kutumia jina la Kikwete. Habari katika ukurasa wa 7. SMZ yanunua ndege zisizo na abiria, ukaguzi hifadhi misitu. Habari katika ukurasa wa 17. Gazeti hili limeandika wafariki dunia kunywa kitu kinachosadikiwa kuwa ni sumu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Rodri sasa kukosa msimu mzima City. Habari katika ukurasa wa 21. Gazeti hili limeandika Yanga yageukia Ken Gold ligi kuu. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele. Mnyika anasiri mauaji ya kibao. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ndiyo kiongozi pekee wa Chadema aliyehojiwa polisi, atajwa kuwa shahidi muhimu. Polisi waendelea na uchunguzi, wasema ukikamilika watatoa taarifa. Profesa Tibaijuka achafua hali ya hewa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Shida ya maji Mwanza yapata jawabu. Habari katika ukurasa wa 3. Samia Mwinyi kuombewa kitaifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Tanzania mwenyeji mkutano wa nishati. Habari katika ukurasa wa 3. Ujenzi bandari mpya kunufaisha taifa. Habari katika ukurasa wa 6. JK kuongoza harambee matibabu ya moyo. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia arejesha kicheko wakulima kahawa, amwagiza Bashe afanye uchunguzi madai ya wakulima kukatwa fedha kinyemela, aeleza utumike mfumo wa wazi utakaowanufaisha wakulima. Habari katika ukurasa wa 2. Maandamano isiyo sera ya maendeleo. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania mwenyeji mkutano wa nishati Afrika. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Abdullah aeleza manufaa dira ya maendeleo 2025. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali yawataka walipa kodi kufuata sheria kuepuka kesi. Habari katika ukurasa wa 24. Dhahabu ya bilioni 2.994 yapandishwa kortini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 32. Lakini pia gazeti hili limeandika TRA yawapa siku 30 waliotelekeza bidhaa maeneo ya forodha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Zanzibar Leo ni moja kati ya magazeti nilionayo mikononi mwangu, lenyewe limeandika Dr. Mwinyi kuhudhuria dua ya kuwaombea viongozi. Habari picha inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na viongozi wa dini ya Kiislamu, hafla iliyofanyika jana katika ukumbi wa Ikulu mjini Zanzibar. Miili 30 ya wahamiaji wa Senegal ya kutwa ikiwa imeharibika. Habari katika ukurasa wa 9. Gazeti limeandika Dr. Samia anzisheni shule za michepuo ya lugha za kigeni. Habari katika ukurasa wa 6. Kilimo hai kuipaisha Zanzibar kiuchumi Hamedi. Habari katika ukurasa wa 2. Mama Maria mashiriki mkutano wa OAFLAD. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ndilo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nyota ya Samia yazidi kung'ara, mwanafunzi amchangia shilingi 50, wengine wajitokeza yafikia 1800. Habari katika ukurasa wa 3. Atembelea shamba la zao la kahawa Ruvuma. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa aeleza utendaji utakavyovuta wawekezaji wakubwa. Habari katika ukurasa wa 4. NMB yatoa misaada ya milioni 18 hospitali ya Msoga shule 2. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia apongeza ujenzi wa shule Chief Zulu kwa mapato ya ndani. Habari katika ukurasa wa 2.
Fuara za Samia ziheshimiwe ili zikuze uzalendo kwa vizazi vijavyo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika 2-1 Mbeya yamshtua Aziz, Ken Gold waja na mbinu mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nani ampishe Fadlu acheza karata zake Mpanzu kuanza hapa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ikimuonesha Mpanzu, lakini pia wachezaji kadhaa wa Simba akiwemo Joshua Mutale, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua pamoja na Edwin Balua. Gazeti limeandika utata kichapo cha Joshua, habari katika ukurasa wa 18. Johari mini bibi, habari katika ukurasa wa 17. Gazeti hili limeandika Arsenal yashtukiwa England, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makala maalum sehemu ya kwanza, Manchester United inajitafuta, habari katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL leo Jumatano ni Tanzania, JKT Tanzania dhidi ya Coastal Union, mchezo unapigwa saa 8 mchana. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Ken Gold kuibukia kwa Yanga, hili ni swali, majibu katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam watangulia Unguja, Mkwasa Ngorongoro Heroes wako tayari, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Warren ataka The Boys kupambana na USK, habari katika ukurasa wa 22. Rais Samia aipongeza BASATA, habari katika ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii wenyewe umeandika Yanga Sports Club yaigeukia Ken Gold, Gamondi ahidi mabadiliko, akiwataka wachezaji wake kurudisha akili na mawazo ligi kuu Tanzania bara, habari katika ukurasa wa 23. Mo auona ubingwa wa CAF Simba, habari katika ukurasa wa 23. Baka kusajili mbadala wa Ter Stegen, na habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.